Stahili. Ndiposa turejee sasa katika ukumbi wa Bomas ambako ndicho kituo cha kujumlisha kura cha kitaifa. Ali Manzu amekuwa pale akifuatilia hotuba zinazotolewa na IEBC. Walikuwa wamesema kuwa awali watakuwa wakitoa hotuba nyingine kwa taifa mwendo wa saa 12. Turudi katika ukumbi huo, Manzu atueleze mengi zaidi kuhusu kinachoendelea. Manzu, kufikia sasa nini ambacho kinaendelea katika ukumbi huo wa Bomas?
Naam, asante sana Zubeda na kupata vyema kabisa. Kinachoendelea hivi sasa tunasubiri ikiwa katika dakika kama 33 zilizosalia ili kuweza kuzungumza na tume ya IEBC. Wametuarifu kwamba mwendo wa saa 12 watakuwa wanahutubia tena wananchi ili kuelezea na kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na zoezi hili. Kumbuka ni dakika kama 28 zimepita katika baadhi ya vituo ambavyo vilifungua vituo vyake mwendo wa saa 12, wamefunga vituo hivyo, na kinachoendelea sasa ni ule mchakato wa hesabu ya kura katika maeneo hayo, hasa baada ya swala la kuthibitisha kila kitu kiko shwari kabisa. Mtazamaji, hivi sasa tukiwa katika eneo hili la Bomas, pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika ile hali ya uangalizi wa shughuli nzima ya kura namna ilivyokuwa ikifanyika kuanzia nyakati za asubuhi, na mojawapo ni hii tume ya kitaifa ambayo inayotetea haki za kibinadamu hapa nchini. Wao ni miongoni mwa waangalizi kati ya maangalizi wengine ambao wako hapa nchini na wamekuwa wakitandaza shughuli zao katika maeneo mbalimbali. Sasa ninaye naibu mwenyekiti wa tume hiyo ambaye ni George Morara. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu ndogo hizi zilizoko hapa katika ukumbi wa Bomas.
Naam, asante kwa kuwa nami.
Tangu asubuhi, ripoti yenu inasema nini kuhusiana na zoezi zima la uchaguzi siku ya leo?
Bwana Manzu, ulivyosema, sisi tuko na wale ambao tunaita monitors ambao ni 264 ambao wako katika kaunti 37, na kwa mapana na marefu ni kusema kwamba kufikia sasa hivi zoezi zima ingawaje limekumbwa na dosari hapa na pale, nafikiri kwamba awamu ya kwanza ya zoezi hili imeweza kutekelezwa kwa njia ambayo ni ya kuridhisha kwa mapana na marefu.
Aha. Aha. Ndio. Hii ni ripoti yenu inavyosema hivi, mumeridhika kwa namna moja kuhusiana na hii awamu ya kwanza?
Naam, na nasema kwamba kuna dosari ambazo nitaziguzia, lakini kwa mapana na marefu nafikiri kwamba zoezi zima wale ambao tumeweza kuzungumza nao, nilivyosema mimi nimeweza kuzuru sehemu mbalimbali za kaunti ya Nairobi, pia Machakos, pia nimefika Kajiado na pale Mai Mahiu, Naivasha, na yale tunayopata kutoka kwa maafisa wa IEBC, wapiga kura wenyewe, ni kwamba raundi hii ni kama IEBC walikuwa wameweka mikakati kambambe, na tunatumai kwamba awamu ya pili ambayo ni ya muhimu zaidi, ambayo ni kutangaza na kupeperusha matokeo haya, pia itakuwa na ile tunayoita transparency ambayo tumekuwa nayo katika awamu ya kwanza.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Tuwe na uangavu pia na tuwe na utulivu ambao tumekuwa nao katika awamu ya kwanza.
George, baadhi ya changamoto ambazo tumeweza kuwasiliana na baadhi ya wasimamizi katika tume ya IEBC akiwemo mwenyekiti mwenyewe amesema ni karatasi za upigaji kura na vifaa vingine kufikishwa katika baadhi ya sehemu ikiwa zimechelewa, na kuna baadhi ya maeneo ametaja katika maeneo ya Turkana ya Kati, Turkana ya Magharibi na sehemu za Loima kule pia hawajaanza kwa sababu ya changamoto za hali ya anga.
Naam.
Ni changamoto gani mmepata katika ziara zenu ama kupitia pia kwa waangalizi wenu 264 ambao wako taifa zima?
Na nne. Naam, nilivyosema Bwana Manzu ni kwamba ingawaje zoezi zima kwa ujumla limekuwa ni zoezi ambalo ni la kufana hadi sasa hivi, kuna dosari ambazo tumeweza kuzitambua pale, na mojawapo ni kwamba kuna baadhi ya kaunti ambazo wale ambao ni candidates bado wanaendesha ile ambayo ilikuwa hairuhusiwi kisheria.
Ndio.
Kuna wale ambao bado wanapiga kampeni katika maeneo ya vituo vya kupiga kura, na kaunti hizi ni kama vile Kirinyaga, Kisii, Kiambu, Nairobi, Busia na Kakamega.
Aha. Aha.
Dosari ya pili ni kwamba baadhi ya vituo vilichelewa kufunguliwa, haswa sehemu za Narok na sehemu zingine ambapo kulikuwa kidogo na shida ya KIEMS system. Halafu pia kuna dosari nyingine ambapo kwamba sehemu nyingine ya Narok kuna wale ambao ni maafisa wa IEBC walikuwa wamesahau password, hivi kwamba ikawalazimisha wafike makwao kujaribu kukumbuka hiyo password ilikuwa ni vipi ama ni ipi.
Ndio. Aha.
Lakini la muhimu zaidi ni kwamba kuna ile form 32A.
Aha.
Nafikiri ile form 32 imekuwa ni changamoto haswa katika maeneo ya Kitui na Nakuru ambapo kuna baadhi ya maafisa wa IEBC hawatumii zile protocols za kuhakikisha kwamba wapiga kura wote wametambulika, ili ingawaje hawakuweza kutambulika kutokana na EVD, pia wamepata nafasi kupitia katika alphanumeric ama ID identification, na jambo hili tumeweza kulifikisha mbele ya IEBC na wakatuhakikishia kwamba watalishughulikia kwa kina.
Aha. Alama za vidole. Aha. Aha. Mchakato wenyewe tukiangazia tofauti iliyoko hivi sasa, mchakato wenyewe wa uchaguzi kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, tofauti na siku za nyuma, tume yenu mnauonaje? Je, ni mchakato ambao umekubaliwa na Wakenya, umekubaliwa na asasi zinazohusika, umekubaliwa mpaka na wale waangalizi wa kimataifa kando na nyinyi?
Nafikiri nilivyosema, kufikia sasa hivi kuna yale mabadiliko ambayo IEBC iliweza kuyaleta, na baadhi yayo ni kwamba kwa sasa hivi ile tunaita foleni za polling station, nambari za wapiga kura pale zimeweza kupunguzwa hadi 700.
Ndio.
Wamehakikisha kwamba vifaa vya kile streams zile ambazo ni polling stations pale, zamani zilikuwa zikiitwa streams, lakini sasa ni polling stations.
Hapo nazungumzia zile streams. Ndio. Aha. Ndio. Naam.
Nafikiri hiyo ni improvement kubwa hivi kwamba watu wakifika pale, kuna pia hii njia ya kujitambua, unatuma ujumbe mfupi katika nambari ya 70,000 hivi kwamba haupotezi muda mwingi katika vituo vya kupiga kura, na kuna wale ambao ni polling clerks wanakuelekeza.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Na kwa hivyo nafikiri kwamba haya ni mabadiliko ambayo yameweza kuwa na manufaa makubwa katika kipindi hichi cha kupiga kura ukilinganisha na miaka iliyopita.
Aha.
Shida tu ni kwamba bado kuna halaiki kubwa, kuna vituo vingi ambavyo nilifika pale Kitengela nikapata kuna msukumano ambapo kuna zaidi ya 29,000 ambao wamesajiliwa pale, na natumai kwamba kutokana na zoezi hili labda chaguzi zijazo IEBC itaweza kupunguza idadi ya watu, kwa sababu tayari imepunguza idadi ya watu ambao watapiga foleni katika kila polling station.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Nafikiri pia ni vizuri wapunguze idadi ya watu katika tallying centers ili tusiwe na msongamano ambao umeleta madhara haswa sehemu zingine ambazo tumeona kama vile Kariakoo.
Kwa hiyo mabadiliko ambayo yalianzishwa katika shughuli hii ya upigaji kura kidogo ya faida yake inaonekana.
Kidogo yamefua dafu na kidogo matunda yake tumeweza kuyaona.
Aha. Hisia za mwananchi, umezunguka katika baadhi ya kaunti, hisia za mwananchi zinasemaje kuhusiana na shughuli yote hii?
Naam. Hisia za mwananchi, wengi wameniambia kwamba wanaamini Kenya na wakiamini Kenya kutakuwa na amani Kenya.
Aha.
Kwa sababu sasa hivi wamekuwa katika pale ni watulivu, wamepanga mstari, wanasubiri kupiga kura.
Aha.
Kwa hivyo nafikiri wote wako tayari kuhakikisha kwamba haki yao ya kidemokrasia ya kuwachagua viongozi wanaowaenzi inatimika.
Aha. Ndio.